Kama ulikuwa unajiuliza kuhusiana na atakayerithi mikoba ya Haji Sunday Manara aliyekuwa mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni nani, mara baada ya Haji Sunday Ramadhani Manara kumalizana na mabosi wake hao wa zamani wenye makao makuu yao katika mtaa wa Msimbazi Kariakoo, Dar es Salaam, basi majibu yatakayoikata kiu yako yote yako hapa A24 Media, sehemu pekee ambayo unapata taarifa za usahihi kabisa, tetesi ambazo baadaye zinakuwa na ukweli wake. Sasa hivi tunakuletea taarifa kutokea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kulikuwa na taarifa nyingi sana kuhusiana na kutua kwa Antonio Nugaz kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kumalizana na waajili wake wa zamani klabu ya Young Africans Sports Club. Sasa taarifa tulizopenyezewa hivi punde ni kwamba Salama Jabiri kuwa afisa habari wa klabu ya Simba, na tayari taarifa za uhakika kutoka ofisini zinasema kwamba Salama Jabiri tayari ameshaaga kwenye kituo ambacho alikuwa anafanya kazi, kituo cha EATV East Africa Television. Na kwa tetesi hizo sasa za Salama kuaga ndani ya kituo chake cha kazi alichokuwa akikifanyia ama anachokifanyia kituo cha EATV, tayari Simba wameshaamua kuhusiana na kuweka wazi hilo la kumsign Salama Jabiri kuwa mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano. Na hii inakuja mara baada ya kaimu afisa habari wa klabu ya Simba Ezekiel Kamwaga kudai kwamba yeye ataondoka kuelekea nchini UK, hivyo hataongeza muda tena ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba akiwa kama afisa habari. Salama ni mwanahabari mkongwe maarufu na mwenye mafanikio makubwa katika tasnia, ni shabiki mkubwa wa Simba Sports Club, hajawahi kuficha hilo kwa kitambo sana. Amekuwa akionyesha wazi, kwa mfano ikitokea ametua ndani ya klabu ya Simba, basi itakuwa ni nafasi ama ni mtu sahihi zaidi kwenye klabu ya Simba. Niwekee maoni yako hapo chini kwenye eneo la comment, na mimi nitapita nayo kadri ulivyo share na sisi.